Unspoken Logic kwa mama analia na kushaga meno Steve Vosti, na leo tuko na guest Buda wa kitambo.
Wagwan.
Tupe juu jina, wakumbushe, wakumbushe.
Wagwan Kiriro's World hapa hivi ndani ya mjengo Unspoken Logic.
No man.
Tumekuwa tukikama hapa hivi na Banja House na leo manze, I'm once again here alone. Follow me on all my social media platforms as Kiriro's World. Na siku ya leo manze, maswali ni zingine amazing.
Get
Sijui tunauliziwa nini but tutazijibu.
kabisa.
Ndo hivyo.
Hapo sawa, hapo sawa. Na nikaa tu kupata memo buda. Unachiki Kenya sasa wamedunga.
Nikaa tujapata memo mzee.
Mnatuma memo jo kila mtu anapata bana.
Sini watu tunaitwaga Sheimbembe, watu wa South
Mna kama tourist.
Osheimbembe.
Africa hawa.
Ulele ulele.
Mna kama local tourist hapa. Anyway.
Ndio nashindwa rada ni gani?
Bana.
Charles hapa hivi.
Kwani si ni masimba nyamaza.
Charles, sawa.
Cheki cheza chini.
Charles hapa.
Jeff Finski.
Lazima ongeza tu shamba.
Shamba Shepherd.
Jeff jo, tuanzie na segment hapo.
Oh, leo niko na ka segment. Ngoja tuulize hii swali. Ni moto.
Unajua msonge, msiseme sana.
Relax. Haya. Is pride stroke ego the biggest reason male friendships fall apart? Is pride stroke ego the biggest reason male friendships fall apart?
Pride and ego.
Pride stroke ego.
So, pride.
Yeah. So it's one and the same but not
Do you think pride na ego ishaharibu relationship yako na boys wako?
Inakuanga kuharibu kweli ama inakuanga ni kama kumove on?
That's a good one.
Ukiconsider kama kuharibu inakuwa ni kama sio msee alikuwa amekukwamilia kama kupe.
Yeah. Yeah.
Juu sa kama for instance nimetoka kuongelea story za GLE. Boys nipate GLE ama niingia kama boys club ya yeah.
Wazito.
So ni inevitability tu imetu shift.
huko GLE na yako LEG.
Si ati yeah.
Unajua LEG ni gani master?
LG sijui ni gani. Ah. Oh, guy,
Hiyo ni leg.
Hiyo ni hatari.
Hiyo ni hatari.
Wewe umbwa.
Eh? Now, by the way, of which is true, but for
Sawa, true. By the which is pride and ego, yeah. Ndio tukosanishe.
Mandem, inatakingi between two, moja kwa mjanja kuliko mwingine ama moja janjaruke. Sawa? As a friend inakuanga venye amesema, inakuanga time to move on.
True.
Unaona? So unajua maziwa ya boys, wewe pia unajua the moment wewe tumepata maziwa, uko na maziwa, si ati utadharau beste yako. Unajuanga pia wewe as a nigga it's time to upgrade. Unaona? So
Hata clique yako inabadilika kidogo.
Hata actually it's not a matter of upgrading.
hadi inaanza haibadiliki, lakini inaanza kubadilika. Your way of thinking, your way of doing shit inakuwa
Yeah.
The places you hang out.
different, inakuwa different. Na
Lakini mi naweza sema pride and ego also inakwanga inatukosanisha ajabu, kwa sababu boys wako akikwambia ukweli, ego yako inafanyaga sasa utaki kubonga na mimi. Na get hiyo ndo try, hiyo kitu ina try kusema, unaona? Hatuwezi have conversation kama machali na uweke pride yako chini useme yenyewe mi nilikosea. Machali udu hivyo, but sahii kumekuwa na some sissy men wenye hawataki kuambiwa ukweli. Ukimwambia anaanza mental illness, unaona?
Sina watu wana
Oh my day. Ameingia depression.
Anaanza ukimwambia jo buda uko na ujinga.
na ndo
Tulibonga hivi. No wonder nilikuwa nimesema siku ingine hapo kwa Swapod. Nilisema hivi.
wasewa
Nilisema kwa Swapod wase wetu.
oh.
So nilisema hivi, eh? Nataka kusikia tulisema ukizushiwa ama ukiambiwa ukweli, is it that umejam juu ego yako iko bruised? Yeah? Umeambiwa ukweli lakini ego yako iko bruised, ama huyu msee ni mtiaji. Unajua kuna wasee husemanga huyu msee ni mtiaji, lakini huyu msee si mtiaji. Huyu msee anakuambia ukweli ni wewe ni ego yako iko bruised.
Na ndio maana nimesema kwa ubeste inatekingi for kukuwa na ubeste lazima wase wawili wako involved.
Si ndio?
Na wase wawili wako involved, moja lazima ako yako, si lazima But moja lazima kuwe mjanja kuliko mwingine. Design wewe uko able ku call out hadi beste yako, na kuna beste mpoa kama huyo mwenye anakucall out anakuambia, "Hey brother, sijakataa yenyewe umelipwa, lakini kutoka upate maziwa umeanza kuwa mjinga." Na so expect, unajua mi kusho mi siko
Lakini Jeff, unajua mimi lakini wewe uweka personal buda.
wache kuwe personal hadi mangumi utakula, brother.
Wewe ukiambiwa zi ukiambiwa ukweli unakuwaga unaanza kushachisha.
Thank you, that is friendship. Listen, listen, listen.
Wacha tu.
All in all, that is friendship.
Lakini bado tunabaki mabeste.
Hata nikitake personally, ndio utajua mi ni best yako. The moment nimetake personal, niko like the truth is very hard to take in.
True. True. Juu
Sawa? Ukinifurahisha na uongo, ndakwanga najuanga yeye mi ni bosi, mi ni yeye, mi niko pale top.
Juu wenyewe Jeff, mi siwezi weka hapo ugali na niende kasi ya kwambia Jeff usimalize hiyo dema.
Eri ni catch, wacha story ya chakula matiti zako.
Juu
Wacha story ya Kiroma, ungepiga example ya Kiroma. Wacha ujinga. Msa anakuanga na ujinga.
Iza
Sa mi naweza sema hivi
Kia.
malizia. Iza
kwa shughuli kaa hiyo, sa venye tu nimetoka kusema seasonal friendships, kuna ile pia tunafaa kuzoea kuita upuzi out, tuna call out tu upuzi,
Sawa.
Yeah man.
Nonsense.
tusisupport vitu kaa hizo, alafu in the long run nyi wote mnaenda kuwa wapuzi.
True.
Yeah.
Na huu mse ni mjanja, huu peana.
Mimi kenye naweza sema,
Tukiingia kwa hiyo next. Hiyo question next.
Ah, huyu msemi huyu mpasha.
wacha nipeane take yangu.
Hebu
Mimi kenye naweza sema ni perception na hiyo pride ama ego. Perception. Unaelewa in this sense, eh? Tupeane example ya best yako mwenye, for example, mmekuwa na block na yeye, mmereziwa kwa block pamoja. Bahati nzuri wewe umeomoka umeishia, unaelewa? Kuna vitu juu ni best yako bado utajaribu point out kwake. At least I elevate mko the same level na yeye.
Kweli. Yeah.
Lakini kuna vile utamtuzi na we.
True, true.
Na anasema by the way ni maringo ama huko ni mtiaji, unaelewa? So kuna vile yako na perception ya wewe ni mtiaji, unaelewa?
Yeah, ni kweli.
Yeah.
But the it is true. Let me just add one more point. Eh? Si, hii ni it's a man's topic, yeah? So tunaongelea ati best yangu nimeanza kusema ati umekuwa mtiaji, umeomoka, of which ni ukweli.
Okay.
At some point si tuko hustle pamoja, as long as we in the same thinking capacity. Kama tuko base ya jaba tusaidiani, hiyo ni friendship tofauti. Unajua friendship is diverse.
Yeah.
Kuna wale wa kukaa base ya jaba the whole day wanadhani hao ni mabeste au si mamorio. Sawa, kuna wale mamorio, siongelei wote. Sawa, tunaongelea friendship.
True, true.
Sawa, so by the time wewe unatoka hapo ati nakam na kushochalo ni aje, by the way wewe umeanza kuomoka, umekuwa mtiaji. Mi na expect ukuwe mtiaji, and as a friend na expect umove, uelevate, ni kuone ukiwa pale juu, ndo ukifika pale juu pia mi uniokolee, unaona?
True.
But sasa nisianze kuambia tieni aje, but hivyo ndio utalana zamani. Ndakuambia leo umekuwa mtiaji, kesho unaona enyewe una elevate. The only thing, I can't fight you,
Jeff amesema ukweli kabisa.
I can join you, that's the best I can do.
Na yeah.
Yeah. So moving on to the second question hapa inasema, what does a healthy male friendship actually looks like in your 30s?
Buda wewe uko 27, tulia.
Hey, umeniharakisha.
22 22 brother, at 27
Bosi, na ndo unakaka Buda, oh 23, huu ni bazu.
Niko 23 manze. Yeah.
23 pia ni
But hujafika 30, wewe usibonge.
nako tu sawa.
Hata mi bongi.
Utabonga, utasema.
Ah, acha bongi.
Atatupasha.
Nini anakimbia?
Wacha tuambie kwa whatever, tukumbushe venye ilikuwa.
Yeah, so me
Tuambie.
When I was a Gen Z.
oh, sorry. Bonge.
Si ndo unabonga tu.
Yeah, so yangu ni basically a healthy friendship kwangu in my mid 30s, eh.
No view.
Usichome. Ni huu best yangu mali nimefika sahii nimepitia challenges mingi sana. Na is it someone that I can go to nipate solutions zenye ni credible, unaelewa? Bila kuni put down in a bad way. Like uni msee unaweza open up despite maybe having a spouse, unaelewa? Mwenye unaweza open up as men kuna vitu 100% this is reality by the hautaambia wife yako.
True.
But kuna ule best yako umegrow na yeye ama maybe mmepata na work na it's a very strong relationship na wewe umeona ni kitu imekusaidia in many ways, eh? So huu ni msee mwenye anaweza, sijui mbona train inapotea tena.
Nice. Iza, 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 iza.
Naweza changia.
Na changia bana.
Changia master.
In 30s.
Juu in my 30s na expect nikuwe niko na
Mabista aina gani?
best yangu, si lazima tuko tumegrow pamoja, kwa sababu unajuaga friendships mob za ukweli zianza after uni. Like hiyo time ndio unaanza kumeet wase
Influential in your life.
uni nikupe tu mse unatoleaga form ama vitu kama hizo, but Kama friendship yenu inaendelea beyond hapo, I think that's when you get to know.
True.
So best yangu anafaa kuwa ananipasha na anani congratulate. Na yani tunabebana in both ways.
True.
Okay? Kama ni chali. Nitakuwa na a female friend. Okay? Na huyu ni dem mwenyewe nitakuwa nikiongelesha, naweza hata mwambia my failures bila uoga. Naweza kuwa vulnerable na yeye kwa sababu mama nikimwambia mama ataanza kupanic.
True. Of course.
Unaona?
Yeah.
So na ni dem mwenye anaweza kuwa ananiambia by the way hapa ulikuwa.
Hapo umedofiti. Yeah.
Unaona?
Na pia chali anaweza.
Na atakusaidia ku brainstorm.
True.
Namwambia zile vitu zenye maybe nikiambia chali best yangu hawezi niokoa sana kwa sababu ni kama mama amekuwa hivi ama mimi nimekuwa hivi, makosa naweza kuwa makosa yangu inaingililia wapi?
True.
Naweza mwambia story ya job. Saa ingine ukiambia best yako chali job yako inaenda kuisha, unaweza ona watu wakikutoka juu hawataki kuwa dependent.
True.
Unanielewa?
Na
But na ni msee mwenye hanitambui hiyo design. Like hanitambui ati whether mimi ni succeed ama ni fail, si ngori yake.
Through
si ngori yake.
Unaona?
Na ni vitu yes.
Na hiyo ni sorry, hiyo ni true kwa sababu what does a healthy relationship at your 30s look like? It's basically mse mwenye anakuelevate ku better yourself. Na mse mwenye anakuelevate ku better yourself, bro, ni mse mwenye anakupasha. Unajua hivyo tunapashananga wase wakiwa wazae bado upashana, sawa? Tunakaa hivi tunakwambia huko na ujinga.
Kwanza ukiwa na ule morio mwenyewe, yani you have to have, let me say, kama in your 30s if you don't get a sense of humor, like you have to have a very big sense of humor design that you have to facilitate all kinds of friends, because you're in your 30s and you want to make networks, you want to make like good networks in your life, sawa?
Utafanyaje kitu kama hiyo? Unaona? Okay.
So a sense of humor inamaanisha utapatana na people with very different personalities. Kuna msee unajua ukikaa na yeye hauwezi kaa na yeye ukiwa na wife yako. Kuna msee unajua ukikaa na yeye hauwezi kaa na yeye hadi ukiwa na tenje yako, na ni best yako kuruka. Kuna msee unaweza kaa naye unajua huyu msee siwezi kaa naye mbele ya familia yangu na ni mbele ya watoi wangu,
Mbele ya watu wako.
Ni kama wewe ndio wewe.
mbele ya familia yangu. Unaona? Hebu sema, sema.
Kama wewe ndio wewe huyo mtu mwenye hawezi taka kukaa na yeye karibu na watu wao.
Person X.
Thank you. Unaona? So you know your friends.
Lakini unajua kitu yenye question is
Unaona? Listen, not even know your friends. At that age, si ati unakuwa ule msee wa ati okay, nikisema unawajua, si ati sasa inafika point wewe hapo uko out ku make connections. Una venye siku hizi si upigana tenje, hatupiganangi tenje ati Manase ati ye jana nilikuwa bash jo jana jo hizo zi make sense.
yeah. Kila saa kila saa.
Unaona? Niaje Manase, next week niko na function fulani bro, nataka ukam through design fulani. Unaona? Najua niko na Moriongo na honga pale barracks. Najua next week kuna shughuli fulani. Yani sensible friendships.
Amesema sensible friendship, sawa. Wewe unafikiria 30s ungetaka kuwa na best wanakaaje ukifika 30s? Juu umeona sisi ni umbwakni.
By 30 manzee, mabeshte wenye nataka kuwa nao manzee, wase wenye tu, acha niweke hivi kwa mabeshte wangu, hata
Ngoja, ungemuuliza swali ngumu hajafika 30.
Lakini angeza kazi
Nimuulize, sikia, tungejua sisi ana
I'm not even halfway there.
ati kwani uko 15 nini?
experience nini saa hii.
Sikia msee, kwani hesabu
Niko
Ah, sawa na
imepigaje?
23, kwani is
Like at 30.
experience, si ndio tunataka kujua
25,
No.
with his mates.
like in my 20s.
Well, in your 30s right now mabeste wako nao.
Let's say late bro, late.
Late uko na ubeste anaitwa ule chali alikuwa na kamine kwa poda, alikuwa anaitwa nani ule boys?
In late 20s.
Anto, yeah,
Anto. Siku hizi sikuoni na Anto sana. Yeah?
tuko naye, tuko is my colleague at work.
Mko Oh, is your colleague. But though venye mlikuwa kitambo TikTok nini mlikuwa mnafanya hizo mastuff zote, sahii umenotice kumeanza kuwa na a little bit of a rift kidogo tu, si kubwa.
Yeah.
Na ukifika 30, trust you me, there's a very high probability unaweza kuwa in another department ama umetransition in another place, na yeye ametransition in another place, maybe mtakuwa mnaongea hivyo. Ungetaka kukutana na msee kaa huyo ama ungetaka kukutana na msee mwenye anakusaidia kujipush mbele, ama ungetaka mse spiritual, like ungetaka mse aina gani? Who is your ideal person, tukimalizia na wewe kwa hiyo
Mahatma Gandhi.
Vile naweza sema ni venye mi nimelearn sahii is learn to cocoon your friendships.
situation?
Beshte yako mwenye ulitoka naye kampo si same na homeboy ama homegirl wako, you get?
So venye utamcocoon hiyo design umwelewe, we ni msee nitakuwa nakuja kuventia pengine, we ni msee tutakuwa tuna game, we ni msee pengine tutakuwa tunaenda ma long drives. You get?
Yeah.
Yes.
So we una ideal, we mwenye anakam ni venye
Learn to no,
No, it's
utamuweka.
never, never,
never ideal.
Oh.
And at honestly, at 30,
never, never. I swear.
Ah, tusome yako.
Vosti, kitu ya mwisho, at 30, mi penye nimefika, mi siku hizi nasikia sana watu wakisema best friend, wewe ni best friend yangu, huyu ni best friend, ati hawachanangi.
Hiyo nayo utakuwa unajidanganya.
Mi husikia watu wakipiga story kama hizo, niko like, mi sina kujua, siwe nakujua brother, wewe ni mori wangu. Saika as in kwa hii clique yetu, unajua ni it takes people to get to know each other.
Of course.
Ndio ati niko na ati girl tumekaa naye anasemanga ati Jeff na Manase ni my best friend. Ushaika in such an environment nasikia maboya wachanangi like ni my best friend.
Wanarushiana I love you tu.
Yani best friend ya ufala.
Randomly.
Kuna ingine ya ufala.
Mingi za ufala.
Ni mingi ni za ufala. But honestly penye sisi tumefikishana, it's now a decade. Eh?
Yeah.
Honestly.
Yeah.
True, true.
Unaona? Na by now ushajua the kind of persons or the people you want to hang around with.
Yeah.
Unaona? Ushajua. Unajua huyu tunaokoleana life. Huyu hatuokoleani, huyu I'll give him the bare minimum of my time. Siku yenye niko free, ndakam tutulie pamoja na
I think
Tumalizie hiyo situation.
tumalizie.
tukiwind up your story, the question itself, it's evident basically
Ebu
Yeah.
you need to have a male friend. Msee mwenye mnaokoleana sana sana men in their 30s and all that, because usipokuwa nao hiyo outlet nini ya kulet kama una hiyo outlet ya kulet out nini your frustration, uta explode.
True.
No man is an
Na explosion inakuwa noma.
Ebu tupe hiyo yako Kiriri.
island, Dennis Brown. Tafuteni hiyo.
Yeah. So why is it so hard for men check in on each other emotionally? Why is it so hard for men to check in on each other?
Sijui kwa nini mademo wanakuwaga na hiyo perspective ya ati we don't check on each other emotionally. Like imagine we do, lakini we use our brain most of the time to critique it and solve it.
Yetu si emotional. Yeah, we do. Yeah. Yeah.
Kwa sababu bro, wewe unaweza kuwa na kangori, mimi nitakam utani trust you me, si uenda out. Mademo wanasemanga sisi we don't check on each other emotionally.
Which is passively true, I
Maybe it's true, lakini wewe unaiangalia ya, si lazima tukae hivi tuongelee, si lazima tukae
Yes, how you are viewing it.
Unajua mademu wanapatananga wanaulizana, bedhe unaendeleaje?
hivi exactly.
Bwanako ako aje?
See, so
Wewe
No, not in that
for men,
ushaulizwa bibi yako ako aje?
way.
askia, for men we don't ask hivyo, lakini tunaiaskingi indirectly ile design.
Steve, tuambiane ukweli. But hiyo ndo wanataka kujua, mbona tuko hivyo?
Hatuwezi anza kuongea hivi ati bro unaendeleaje, si
Ah, cheki, cheki, let me Vosti, Vosti,
Exactly. Sasa mnatuelewa
tunafanyanga hivi
Vosti, Vosti, tulia.
mademu.
si
Wacha sikia Vosti, wacha nikupe example
That's the whole point.
that's not the whole point. Ati juu umeweka sauti kidogo
yangu na yako. Sikia,
Yeah.
sasa ati saa inakucheck on you, acha.
wacha nikupe example, Vosti. Wacha nikupe example yangu na yako. Sikia. Wacha nikupatie example yangu na huyu jamaa.
Exactly. No mse,
Sawa?
Yeah.
Si tunaongea story emotional. Mimi ndapigia huyu jamaa. Sawa? Hadi siku yenye nimegongewa. Ndampigia. Na sitamwambia ati bro unajua nimegongewa. Ah ah. Ndamnaratia ni mshow I'm not crazy. Unaona? Unajua sometimes unataka watu wanataka to blame. Unajua from you have two sides of a coin. Ukisikia side ya mdenge utakuwa unajua the nigga is at fault. Yaani huyu chali ndio motherfucker. Si ni ukweli?
Yeah.
Utakuwa unajua huyu chali hayuko. But kuna ule muri wangu nampigia nimuelezee. Nimwambie brother, iko hivi. Unaona relationship imekuaje? Imekuwa hivi. Huyu mdenge ako hivi hivi na hivi, tufanye hivi. Tuna resonate. Simdanganyi actually. For men we don't lie. Unajua mdenge atalai kwa mdenge mwenzake ndio apate through.
Unajua, ngoja ndio, sorry.
Ndio sikia, acha nimalize Kenya nasema. Ndio mdenge apate through. For us niggas, mi ndakushoniaje brother, nilianza kunotice jo mama jo ana come late. Unajua sita kuambia ati nimegongewa.
Nimegongewa. Lakini nakwambia scenario.
Nakwambia scenario nakwambia brother, kwanza jana alikaa brother.
That's a waste of time. I guess that's a waste.
Unajua no, listen.
In male, that's a definite waste of time.
For Gen Zs, listen. No, maybe you are used to hanging around chicks.
No. Like me,
Listen.
Wacha tu explain,
No, si mimi napana,
kama niko na shida,
atatuexplainia.
si umeniuliza swali namaliza,
Wacha tu maliza.
si utafute solution.
nasema at once.
Wacha malize Keriro.
Mimi nilikuwa napeana example yangu na huyu jamaa.
Wewe unatafuta emotional
Mimi nampatia
Keriro.
nani?
story ndio resonate na
Ngoja bro.
Tampon.
mimi. Ndio anifuatilie, sikia.
Ngoja amalize. Wacha amalize.
Ndio nasikianga hata mwanaume akitaka kufind out kama mdenge na cheat, Ata find out hata kama ni after 2 years. Atakuja ata find out.
So communication yako.
Mdem hata one week aishangi atajua.
Communication yako itakuwaje kwangu venye ilikuwa?
Kwangu kwake itakuwa lazima tu resonate na yeye. Yeye ataniambia niaje brother, hebu hold kwanza, kuwa mjanja.
Rad ngori ni gani?
Sidhani hapo kuna kitu inafanya udem cheat. Unaona kama ni best yangu wa maana ataniambia, bro, don't be too quick. Nimesikia story yako lakini kwa bro, kwani hujaniambia ati story kama hizo tukiongea mimi na
Wacha nikwambie.
Bro,
wewe? Ati Jeff,
Wacha nikwambie, wacha nikushow.
unajua mi
nini nini,
Keriro.
ukikuja kuniambia
mimi nakaa
Keriro, maliza. Wacha
maliza.
ukikuja kuniambia story ya wewe unashuku.
tuambie, wacha Keriro.
Waleka unashuku ni iko, unafanyiwa kenye unashuku iko.
Sijasema na sijakata. That's why nakwambia no, we are not wasting time.
Hatuta waste time ni kuwe.
We are talking. That's why inaitwa friendship.
Yeah.
Si counselor ama psychologist. Psychologist ndio unaenda kwake
Jeff.
Na
unamwambia I think my wife is cheating.
Jeff.
pia what I'm trying to make you
Jeff.
Unaona? But best mnakaa chini
understand,
Utavunja meza nyuma.
unamwambia penye story imetoka kweli.
Ngoja. Jeff.
Unamwambia niaje tulienda na mama duka fulani kutoka siku exchange number, mama na behave design fulani.
So sasa hold, nikueleze
why have
Ndio sasa tunabonga sana,
ngoja, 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 ngoja.
questions with your
unless unaenda kwa psychologist,
Ngoja.
significant others? So you sit
We,
enda hosi kwa psychologist.
with her and settle
ngoja, tulikuwa tunasema hivi, hii
Enda
it
question,
ulipe
down.
unajua sisi tunaongea vitu
Buda, unajua
The moment umetoka nje na hujakaa na mamazi
tunaruka
kuna
na nyinyi ndio wase azi.
tunaruka sana, tunaruka sana, tunaruka sana na
Yeah.
the question itself.
tunaongea a lot of things zenye ziko out.
Yeah.
Why is it hard for men to check on each other emotionally?
So for men to check on each other emotionally. Huyu msee ameuliza tu swali very easy.
Yeah.
Kwa nini hatukamingi nikiwa na ngori hatuendagi kujuliana hali? Sawa? Na hii ndo mimi naambia madem, si ujuliana hali. Ni venye sasa we are not loud about it.
Yetu ni different.
We are not loud about it. One. Number two, we don't, it's very rare for us kuanza kuongea in that manner yenye mnafikiria sasa hiyo ndio therapeutic. Juu nikiongea so unaendelea jizi hata kama uko na issue ya do, immediately tu utakamu niambie brother niko ndogo, hebu nibaie chakula.
Thank you. Thank you.
The moment nishaambia huyu mse nishamwambia hivyo, sitaanza kumwambia aki baby girl niko kai hata sina pads.
Unajua juzi niliachwa.
Unaona? Sisi tunakuaga buda ni aje, mimi niko ndogo, hebu nibaie hapo matumbo.
Na ina happen.
Najua huyu mse ako ndogo. So kitu ndamwambia so na support adishi hata sijui ndugu nikurushie bob. Nikwambia juu mimi niko poa. Kasi siko poa nitakwambia wewe na by the way situpige shughuli fulani. Hiyo ni one ya do. Ya mdem the moment wewe nataka kuambia story ya familia yangu, sitakuja kwako. Ni very hard. Ndaenda kwa mse mwenye najua huyu mse pia ako na mama. Na namba 2 kama hata ana mama ni mse mwenye amekuwa kwa life yangu na anajua our hiyo path yetu ya relationship. Sitaenda tu nikiambia kila mse random. Huyu mse ameniona nikiwa na mama for all that while, huyu mse na huyu mse. Very easy, nikikuja nianza kuambia story ya mama utanielewa. Ndaenda niambie huyu mse, niambie huyu mse ama niambie huyu mse.
Correct.
Nikiambia huyu mse nimwambie mama sijai amini mama anaweza niduia kitu kaa hii. Uniambie amedu. Manze mama amedu kitu fulani ABCD.
Alafu nakwambia si nilikushow 4 years ago.
Nikwambie so wewe unakuwa na hizo. Umse ataniambia wa uongo. Hawezi fanya kitu kaa hiyo. Mwambie walai. Nianze kumnaretia. Nikimnaretia umse, the one thing yenye anadu ni kunipea, kuniambia so kitu utadu. Mimi naona badala ungoe hivyo, utakamulale hapa kwangu hata kama ni ya week, sawa? Alafu ukifikiria venye utadu, sawa? Uniambie ni aje twende hivyo rev. The moment uko rev utaniambia bwana anipeleke CBD. Ananiambia ona hizi matako zote bana.
Yeah.
Ona, ona. Ni archives bana, tunakaa tu hivi unaona kwanza
Mpeleka pale archives pale.
Tukae tu tukunywe yogurt.
Sunday unaona vienyeji bora zikidansa hapo nyuma ya Jamia Mosque.
Bora kienyeji.
Hebu angalia.
Bora kienye.
Anajua mashimo, eh?
Exactly. So that's how we talk. We don't go out ati sasa lazima ikue tunalia, sijui nahitaji tissue, sijui nini. We talk. Women wanafaa wajue we talk.
But our way is very different.
Our way is very different.
Do you know hata unaweza narrate story yako kwa beste lakini umwambie ni wewe una go through.
Sawa? True.
Na ni mbele ya mbogi, mara ngapi unaweza kumefanya hivyo? Uko like, kuna kitu inaendelea, uko like, ai, mimi pia mimi nimefanya hiyo shit.
Mimi nataka true.
Yaani by the time unajianika mbele ya wanaume, unajua utatoka hapo na solution ya ukweli.
Mimi nataka hii nani ajibu?
Which is true na yeah.
Nataka hii chali ajibu. Oh, uko na point.
Yeah, actually nikugusia tu, which is actually true.
Tumalizie.
But hiyo story ya kugongewa ni kitu wasee wanapitia sana. So before you make any emotional decision, uende kugongana tena juu umegongewa. Inakuwa ni fiti sana za proper check.
Na kugonga kuna kitu kwa kugonga, you just have a mannerless hoe around your ass.
Lakini sahi
Check.
Just leave her ass.
sawa. Haya, tukimalize
Actually, hiyo swali ni very credible. Hiyo ya why is it hard? Ni ngumu. Ni ngumu saa ingine sisi kuongelelea vitu fulani.
True.
Juu pia kuna vitu unakaaga hivi unasema wewe ndio uligongewa, mimi hata ningeulizwa na ni fulani ndio angegongewa, yeye ndio ukaaga hivi design. So Kubonga na chali best yako story zingine kama hizo kweli inakuwaga ni ngumu.
Ya kugongewa. True.
Usidiscredit hiyo swali, ina come from a point of analysis, like ni kitu ameona. Inakuwaga ni ngumu kuongea na msee vitu kama hizo juu pia hutaki ukae ni kama wewe ni weakling, hutaki ukae ni kama wewe ndio weak man.
Weekly. True. True.
For example, kama story fulani mlikuwa mnapiga story ya pegging. Sasa kama hiyo story nitakuja aje nikwambie niaje mama na insist.
Alipige mafingare.
Ananikiundo.
Ati aligobodhe.
Ngoja. Juma saa ni kidogo.
Ndio nasema in a nutshell ni ngumu, but we are working on it.
Ni ngumu. And I agree because one of the things zenye ni ngumu kusema, one of the things zenye ni ngumu kusema, hata unajua men forgive cheating kwa sababu hakuna third party amejua hiyo situation.
Hiyo ni inafaaje? Ati master mama jana jua amenikula finga mzee.
Mama akigongwa na hakuna mse mwingine anajua mabeste zangu, probability ya mimi kumsamea ni very high. Na sitaongelea hiyo situation. Na unaona?
That which is true. It is very very true.
Aya, the moment na the moment mama amegongwa na wewe umejua na wewe umejua na wewe umejua, siwezi msamea hata nini ifanyike.
Akoni kuna wewe.
Aya, wacha tumeongelea madem, wacha niweke hii perspective.
Unaona?
Madem madem.
Make your point.
Mi na wewe tuko kampuni moja. Wewe ni colleague wangu, mi ni colleague wako hivyo. I get fired. What do you expect to react? Mimi kukupigia ama wewe kunipigia ama how, yani, yeah, how would we go about?
Yeah, na hali hiyo situation ya juu tumepoteza job.
No, mimi, wewe bado uko kwa hiyo kampuni.
Wewe umepoteza job. So mimi kukujulia hali, probability ya mimi kukupigia ni aje ndugu, niliona jo form iliharibika, so rada una next uniambie mimi hata sijui, nikwambie cheki, nimejua kuna place fulani kuna shughuli, umeingia LinkedIn ukacheki rada, probability ya sisi kubonga ni mara na si kidogo, ime happen na sisi, si ndio?
Yeah, how will you go about it?
Umse John
Like hiyo ndio age yenye tuko sahii, wasee wanalose majob tukiona.
majo tukiona. So the moment we always talk about it,
And how do you handle it? Like, are you expected ama huyo msee anafaa kuwa entitled wewe kumjulia hali ama hivyo?
kusaidia.
Cheki, in life kitu nafaa kujua, you don't owe anyone shit. Sawa? Friendship, bro, is voluntary. Sawa?
Yeah.
And friendship in one way or another, brother, unajua inakuanga ngumu kuliko marriage.
True.
Unajua hivyo?
Yeah.
Juu utapata wewe utamarry, but ule best yako umeshikilia atakuwa na wewe through all your marriages. Na how would you do you think umeweza kubalance hiyo friendship na ujaweza kubalance marriage?
Ebu sir, that brings me to this last question yenye Jeff ameongelelea. Yeah? How do relationships stroke marriage affect male friendship? Do men abandon their boys? Hiyo ndio unaongelelea sahi.
Now let me me personally, wacha nianze.
Nataka useme alafu 111 tusiongee sana.
Personally, mi nimekuwa down that road na siwezi taka kwa hiyo road tena.
Okay.
Unaingia kwa relationship alafu unaanza kucut off mamorio wako. Mi in some part of my hizi miaka nimeishi kidogo, hiyo kidogo nime experience, niliona it was not a good thing.
Life, previous life. Okay.
Unacheki?
Okay.
Hadi mi ona siku hizi, unajua we in our 30s, we are talking about in our 30s, right?
Yeah.
So in our 30s una notice earlier the moment unapata mdem alafu unaanza kucut off mabeste wangu ati juu uko in love. And for you unadhani it's a good thing because you want to change yourself.
Yeah.
Unafikiria kama baba yako. Una get your picture?
Yeah.
Unafikiria kama babako ama babako before him. Uko like, my dad did this, alioa akiwa in his 20s. Unajua ndio sababu si upiga as men. Unafuata a certain pattern. Unaona?
Okay.
It's hereditary to do such things.
Okay.
Iko kwa DNA yako.
Wacha tupuzie hapo Jeff juu ya maidha. Wacha umse atupige point yake mbio mbio.
Mi nasema hiyo ni kitu, let's face facts. Unaelewa? Sio relationship boyfriend girlfriend. When mse you're in a marriage, unaelewa? The fact that this is a new commitment you're having, you have kids, for offsprings and all that.
Hadi nimesahau kwenye nilikuwa nasema.
Yeah.
Kama ni best ya ukweli na anajua the kind of situation huko, hiyo time yako na yeye itapungua ama best itapungua because you have a responsibility.
Yeah.
Na
Unaelewa?
True.
naelewa.
There's a lot of responsibility yenye 90% of the time itakuwa ni so kama ni msee mwenye mmetoka naye, mmegrow na yeye and all that, na anaelewa ni msee mzima kaa wewe, ataelewa, unaelewa?
True. Ataelewa hiyo situation. Yeah.
Mwenye anakuja sijui I'm cutting off you, unatucut off juu, that's bullshit.
Go, very nice.
That's bullshit. Hiyo ni udem.
Very nice. Hebu tuambie Keriro, what do you think?
Sorry.
Mi naweza sema hivi, kucut off, kuna wasee wengine tu kama umetoka na wasee 2 years, 3 years, kuna wasee wengine tu ni way better kwa cut off juu Hao hata ndo wanaweza ku break hiyo relationship yako yenye unaingia.
Tumie udem. Ah, producer, directors.
So venye tu nimesema pia, seasonal friendships, jua kuweka mabeshte wako, huu ni wa shughuli fulani fulani, huu ni wa shughuli fulani fulani.
Yeah.
Usikuwe very quick to run into saying this is my friend. Kuna processes kabla ufike friend.
True.
Kuna colleague, kuna acquaintance, mambo ni mingi.
True. I agree.
Mostly kidogo ndio maana nilisema friendship is a very hard process kuingia.
Yeah.
Yeah.
Ndio unafaa kujua huu ni best nafaa kupeleka mbele ya mama. Huu ni best naweza ekelea simu yangu hapa niende kwa choo na nirudi ataiba.
Na urudi. Yeah.
Huu ni best na ni best yako, mmekuwa best for 10 years, lakini huwezi dhubutu kuwekelea details yako kwa meza.
I agree.
Juu namjua.
Na umesema ukweli kabisa kabisa.
Unaona?
So kitu ina happen, your question, me having that niko na mabeste wengi na huyu msee ni one of the friends wenye tumetoka nao kutoka tukiwa watoi, sawa? Hatujakatiana off juu ati saa niko na mama, lakini venye amesema time imepungua venye tulikuwa tuna spend a lot, yeah. Umse tulikuwa tunakaa naye kwa hao 24/7, tunazurura, tunafanya nini. Saa hii hatuwezi do hivyo, unaona? The last time amekam kwangu sijui ni when, ni kitambo sana.
Mimi first one.
Umse every single day tungekuwa tunashindia kejani, sawa? Same goes to wewe, tungekuwa tunaenda clubs, tulikuwa tunapatana na maklabu, tunaenda pool party. Umse alikuwa pool party kwa tu, unaona, wacha nyamaze.
Sikia, sikia, sikia mdomo. Ujinga.
Lakini najua kuswim ni sabuni tu anajipaka kwa maji. Yeah, Vosti anakuwa invigilator kwa maji, ni kuzunguka tu, lakini huyu ni swimmer.
Master, mimi ni swimmer. Duke.
Lakini so kitu natry kusema Kipode, so kitu tunatry kusema ni men don't cut friends ati kwa relationship.
Ni Duke.
It's very hard. What happens is we cut toxic people. Now toxic people ni marafiki wenyewe hawana boundaries. Unaona, boundaries ni important sana. Si ati mama amekuja hapa unataka ukatie mama. Unajua kuna wase wenye ukatiaga kila kitu.
Sinaona kusho kuna mambo hauwezi peleka mbele ya mama.
Kuna ule best mwenye hata kwa hii podcast tunaweza leta any day mwenye ameletwa hapa ushamtext.
Ahurumii bana.
Any day usham rada yako wewe.
Ushamfuata.
Ashaitisha namba.
Huyo mnataka kula lunch.
First, kila mde mwenye
Day one.
Ati lunch.
tunamleta hapa ni msupu. Kila mde unamleta hapa ati wewe.
Ati lunch.
So tuko kwa hapa kwa hii pod yetu uzuri hatuna hizo rada.
Kuna hizo
Na
Okay?
matabia.
wewe unapendea hii shughuli yetu.
Na kuna mademu wenye warembo sana si uleta kwa hii pod. Bro, warembo 24/7.
Makeki.
And wanaweza mashallah, alhamdulillah.
Mashallah.
Anaweza kuja mdemu amekam, mdemu kidogo best yako ameleta mama, ushaanza kukatia mama kwake.
Unajua?
Na unajua mama kwake hawezi niambia, ni hard hata niambia saa kwanza atatry kuimanage, akwambie bwacha ujinga. Hizi vitu unaniambia mimi nitaambia fulani.
Yeah.
Na pia kuna mama wenye wanaweza give in, umeniharibia ndoa, unaona? Anapa tu unakuleta kejani kwangu, hauogi. Unaona? Umekaa tu, umeenda umepiga rave nini, maybe shughuli yako imekuwa ndogo, hujakuwa poa, unakaa unalala tu kwa kiti yangu.
Unanukasha majasho uko na haga.
Manze wiki mzima na watoi. Unaona?
Jo.
Watoi kuna venye pia una handle kwa hao. Msee unamleta kwa nyumba, ameingia na viatu hivyo tu, na mtoi wangu ana crawl anatembea. Huyu mtoi unampea maugonjwa. Unaona? Nikikwambia buda meuska mingi kwa kijamaini. Si ati juu niko na watoi sasa nimekuchuja, ni venye wewe una tabia. Unaona? Lakini uko kwa nini msee una tabia?
Kaoge.
Nikaoge buda. Ujai na anko aogi.
Lakini master si ni akina nani unaambia na mtu hapo hapo master una kuna kavundo jo rasta. Ingia bafu jo, acha ufala.
So next tukimalize Jeff, tupe yako, tupe yako.
Ama jo na school msee hapo hapo. Ya mwisho. Ya man.
Joe.
Lakini sikia mama anakwambianga sitaki kuona na huyu fulani na itabidi umkate.
Pia mama hao ni watiaji wengine pia mama mwache.
Hao kwanza tunawafikia hapo.
Lakini sikiza mama pia.
Msianze kuniambia nifukuze marafiki
Mambo yao inakam.
Tunza ndoa.
Yo chuma yangu kwa nari.
zangu bana.
Iko na reason.
Bana ati that friend of, lakini unajua madem pia ujua unaweza pata huyo boys anamchinjia lakini
Wanajuanga.
But ajua cheki boss, hata tuingie kwa kuchinjiwa ndio nimeongea na nikasema jua mamuri wako, jua mwenye utaintroduce kwa wife yako, jua mwenye utapeleka hadi kwenyu siku ya rurashio.
anajaribu kumsafishia.
Unasikia hata una wana wa best five. Unasema ngano unapeleka wapi?
Rorashio. Juu kuna maboyu steady ujinga bana.
Home. Unaona?
Mwache ufala.
Unajua huwa kuna maziwa lakini siwezi mpeleka kwetu.
Si ndio?
Mbaya.
Kuna maboyu steady.
Unaona?
High libido
Ameona mamako.
Huyu maziwa lakini siwezi kwenda naye
niggas.
Ashaona mamako ati huyu
kwetu.
Ashaona
ni mamako.
Ashaona mamako
Ni miang.
Nani miang?
amestedi. Ashamuita milf.
Cha ujinga wewe.
Ati wewe ni milf, tu unaweza mnyandua.
Ba.
ashapita na anti.
Aya, sister yako, sijui nini.
Mokoro wako auntie, wewe. Sister yako jua kwa sawa nikimgeuza.
Yani wewe ushaona mbuzi hapo mtaa.
Unashindwa wewe rada.
Lakini
Acha ujinga.
Beberu.
kwa hii podcast ndio mlisema boundary ni madhi.
Boundary ni madhe by the way.
Boundary ni madhe. Si ndio?
Sister si boundary, sister auntie sawa.
Si ndio?
Lakini unaweza nikongea madhe jo iko wewe.
Wengine ni next of kin.
Haya.
Hizo ndo rada chafu.
Haya, ndio hii sasa. Why do men rarely celebrate each other the way women do? Okay, hii swali haijaulizwa.
Haya.
Haijaulizwa.
Hapana, hapana, ni vile tunasemanga mademu hata wakicomplimentiana they don't mean it.
Iko sawa, iko sawa.
Thank you.
They don't mean it. Maboy watu tuna appreciate sia.
Mbaya.
Unajua, sikia, other than unaona hii swali, unaona hii?
Unapaka gram, sprinkles, clock it, na sasa wanakuchukia kwa
Unaona hii? Unaona hata tukiwa in isolation sisi kama wanaume. Unaona me, as for me personally, for me a phone call inakuanga enough from my male friend. Like best yangu chalia niko niambia niaje brother, umelost sana. Uko poa?
Congratulate, congratulate.
Uko poa? Umepotea, unakuanga wapi, ni nini? Niko like msee amenifikiria. Na ni hard upate pia mboys ameshika tenje anapiga piga maboys wengine, unless ni Vosti akiwa amekunywa
Unless ni Vivo akiwa
Ako na free minutes.
konyagi.
Yaani
Konyagi.
Ako na ma free minutes.
nilikupigiaga mara moja walai. Lakini yenyewe nilipataga nimepiga masimu mingi.
But sikia, kuna swali hapa.
Uliza, poleni majamaa.
Why do men rarely celebrate each other the way women do?
Yeah.
Okay, we do celebrate each other, but not in the way women celebrate each other.
True.
For me, a call is enough.
True.
Na call yetu si lazima iko ya 30 minutes.
Ah ah.
Hata iwezi pita 10, hata 5 ni mingi.
Na kwanza kucelebrate mademu celebrate aje?
Ni sikia, ni Manase, ngoja sikia.
Five kwani ni Zoom meeting.
Yo, Manase ni aje brother?
Bana, ni Zoom.
Ulishinda ile shughuli fulani.
Congrats.
Manze, congrats brother.
Ushakata simu.
Congrats. Ni aje? Si nikuweke joy ya mkate na maziwa. Na story imeishia hapo.
Story imeisha.
Na tujaongea hata less than 35 minutes.
Yeah.
True.
Madenge, hey girl, leo tuna party. Leo tuko Thika Road.
Hata sijakwambia.
Leo tuko Thika Road leo.
Alai.
Leo tuna uprost. Leo ni ile siku ya uprost.
Ati tuna uprost.
Si ni uprost.
Ngoja kwanza.
Yeah, definition.
Wacha wewe tuambie.
Oh, maprosto.
Wana celebrate differently.
Uko na experience nyingine hatari hadi frost.
Asicheki. The moment una hang around mbogi zingine hivi unajua shughuli yao.
Ngoja. Walai.
Uko like
Hebu wacha tuambie juu ya maidha.
Yeah, unajua hizi ni vitu zenye haitaikuwa same, unaelewa?
wacha master bonge.
Because ladies of course, hiyo ni one of the few examples umepeana.
True, true.
Mademu watakuja pigane haga kwamba I love you, unakafita waspankiane juu.
Yeah. Bana jo.
Bora nikipanda juu unaniguza tu hivi kidogo, ni vita.
Watu wake na wanyanduliwe in celebrate.
So of course ni kitu si wenyewe lazima there's a way tunacongratulatianaga pia.
Tuna true, true.
Unatafuta time ni aje tunaishia ki hike nini nini, so we just do it in a different way, but ni kitu ina happen sana.
Na tuta yeah. True. What do you think, bro? Ushai celebrate boys wako amepata kitu na ulimcelebrate aje?
Labda tu text, ku like story Instagram.
That is enough.
That's in account. I swear in account.
Walai na oh, yani
Ina count.
In account.
like tu ukiona hadi msee anakwambia buda, yani nili
Unadhani huyo one follower, two follower. Unajua mnakuwa mmeibiwa ngoma milioni na hii serikali
How are you see like
But still inategemea the type of friendship mko.
paka mnaona pesa.
Ongoja.
See, it's like nyisi mlikuwa mnapokiana na
Yeye anasema hata best friend yake like imetosha.
Kupok.
mnabambika mba. Ah, huyo ameni
Kupok tena.
Ndio ni attack. Ndio.
Hiyo basi, hebu tulia.
zi.
Hatukuwa tunapokeana Facebook.
Wadhani Pokemon.
Best yako akiwa unaendeleaje una
Kupok. Sikia, jana nimepok mtu bahati mbaya. Kumbe wezi anipok. Tenjeni ina hang, nashindwa fuck. Mzee ataona mimi millennial.
Ate
Anaona mimi millennial wa
ushapo hizo
Umepok Morio.
kitambo.
alipoka lakini
Nilipok mzee jana jo najiambia shit man.
ongoja Jeff,
Msee.
Nilijaribu msee, acha
kitu mimi nasema hata
Achia hapo.
niseme msee.
Keriro Mr. ongea mob kwa hiyo kucelebrate, nyi wote mmeshasema vizuri. We don't celebrate venye wase ufikiria, na at the same time pia sisi tukubaliane hatupendagi kucelebrate each other venye inafaa.
Yeah.
Unajua tu kuniambia yeye ni aje buda ama nimekulaikia kwa sijui kwa status, hiyo si enough mtu wangu. Piga msete nje, ni aje ndugu, niliona ulifanya nini, akiwa na kasherehe enda pale, na usiende tu kudishi, pia toka kitu umse asikie fiti, na kaa hauna turn up, unaona
Lakini pia kama una any master, this world is
Turning up it's a whole different narrative.
is that's it,
Like, so unajua kuna sahi kila mtu ako kwa mtandao.
Each other
true.
Amepata job asha eka tweets.
Oh.
Kuandika tu hiyo comment inatosha. Kwani LinkedIn ilitengenezwaje?
Inatosha. True.
Siku hadi unaekewa hapo tatu. Unaekewa hadi maballoons zimeruka ruka. Unarahisishiwa kazi. That really matters.
Majenzi wanakuwaga. Hutaki story mob.
Wewe unajua si basi kila mtu ako na kutext daily au followers wako wa kutext daily basi.
watu wa floaters.
Utachoka.
Alafu ni show.
True.
Hiyo kidogo hiyo pia hesabu hiyo ina
Wewe tupe yako.
Shapeana tu.
matter.
Ushapeana yako?
Yeah.
Yeah, je.
Oh, oh, ala.
Si ndio ulikuwa unamalizia.
Kwani mmeenda haraka aje buda? Ni hapana, si msee ndo ametoka kusema
Zeni.
Wewe unasema kusoma ingine?
ni kuread. Kuread bana
Yeah, next
Oh, okay.
jo.
paper.
Oh.
Sawa.
Nilikuwa nashindwa kwani hauna paper.
Hii ni ya tano, hii ni ya sita, si ndio? Yeah, so hii inasemaje?
Inasema, can men call each other out without it turning into a conflict?
Hiyo kwanza ni mara mingi ai.
Yeah, of course.
Madem sasa hata ndio they don't even tell each other. Buda, wewe sikukupasha juzi. Wewe nilikupasha mara ngapi?
Mi kupasha mara ngapi pia mboroi, si ndio?
Buda, wewe tunapashananga. Ghasia. Wewe nimekupasha mara wewe nimeshaikupasha, tushapashana.
Tushapashana hata leo asubuhi, buda.
Keriro sijakupasha juu tujakaa nawe sana. But nakupasha
Yeah.
Bado kiasi next week.
kesho.
Ah, mi huwezi nipanga.
Next week.
Next week.
Nakupasha.
Huwezi nipanga.
Ufanye ufala tunakwambia si wanaume actually si ndo tunapashananga na tunaambiana without
By the way, si upashana.
Yeah.
ego kukua. Na ndakwambia brother, acha ujinga. Unanukanukaje? Una
Aoge.
Manzee jo, please
deodorant. Unajua mi house help ashaienda juu tunamwambia ananuka mate.
Ati nadu nini?
Ananuka mate. Sijui kwa nini madam alikuwa ananuka hizo ma design.
Manzee harufu ya mate ukasia mzee.
Si mnamfunza labda na hakuwa
Tulibuy hadi duo bana.
Gift of Zanzibar.
anatumia.
Hakuwa anatumia manzee na tumemshikia hizo.
Si mnamfunza.
We, kwanza.
Unajua pia hiyo kufunzwa pia ni noma.
Mate bana, hiyo sweta ilikuwa inanuka.
Mate ni noma.
Kama inasaidiaje?
Si apake pake huku mbele bana, labda mimi sikuelewa rada ilikuwa gani.
Si mnamfunza hygiene.
Sijui ni body odor.
Unajua pia kuongelesha pia itoshi.
Walai, umuoshe nini?
Unajua pia ni literacy levels. Funza msee.
Oh, literacy.
Lakini juu tumemention
Ni kama uambie msee unacheza FIFA vibaya alafu umpangi ama ye mwenyewe hata watch tutorials.
Lakini nilimfunza walai. Oh, walai.
lakini juu tumemention
Walai bilai, example zako ni za leo. Ni za leo.
Kileo
Yaani ni very recent.
Ula, lakini juu tumemention story ya hygiene, eh? Juu tumemention story ya hygiene, wazee wase wakuwe honest with each other. Kama unapenda best yako wenyewe mwambi.
True. Mwambie.
Mimi niko na boys wangu fulani na sitataja jina. Ule msee angeweza toa kiatu mbele ya wase.
Bana.
Unaelewa? Yule ni msee amevaa kiatu lakini bado ananuka mguu.
na kiatu ni kali.
They call me Platinum.
Kiatu ni kali.
Unaelewa?
Ah, huyo ako na foot and mouth, si ndio?
Eh?
Juu iwezi kuwa.
Foot rot.
Foot rot bana. Iza juu
Foot rot.
So kani best yako na mi of course ni
ulimshow.
By the way, mi kama by
Iza.
lazima mwambie.
the way, personally unaona kwa hii experience ya kugrow in life, at some particular point utapatao mabeste ati huu boys unajua akitoa njumu itakuwa ngori. Kama wewe ni morio wake unamshow wengine aje brother, na unajua kuna point inafika unaona uchali ashakuwa aware ako hivyo. So kama wewe ni best yake, it's up to you kumwambia ni aje, hebu kam nikushow, hebu kam nikushow penye utaosha mguu.
Unachachisha. Oh. Si unamwambia unachachisha buda kama ushe mlegi.
Unamwambia tu hata before umtell off, unamwambia hata before atoe kiatu, unamshow niaje brother, si kam nikushow penye.
Oh, unamwosha. I don't think in men's world ina happening hivyo. Like buda, mi before nikwambie lazima nikupashe kwanza. Juu huwezi nukanuka hizo madesign rada yako.
Sina mimi nakwambia zamani, mimi nakwambia before tuwe njumu, before ingie kejani, niaje master, twende hivyo bafu.
Unaona? Na hiyo ni poa.
Na ngori sasa
Na wamesikia juu sisi kwanza sisi tuko very good in that.
Lazima communication
Buda, tupe yako.
Yeah. So why do men struggle to maintain friendships as they get older?
Juu machali usijui once they
I think vile tulikuwa tumemention, eh? Comment.
Ni tu ama tu ni kwa sababu huwezi niambia msee mligrow na yeye bado interest ni same.
ni sisi ni human beings. Like
Like unakula tu part yenye ufika.
level inaitwa levels, inaitwa tu
Yeah, mna break out.
Unapata Steve mimi hawezi shinda akinipigia story tunafaa tupeleke watu hii out, mimi sina.
levels.
Bana
Mimi nataka ile sasa tunapatana na yeye. Yeye.
Kunaitwa levels bro.
tuko mimi na yeye bana true.
First floor si second floor, second floor si third floor, third floor si fourth floor.
I think hiyo tu kuna nini?
Diversion inaanzaga kukuja the more unaendelea. Juu ule msee ulikuwa best friend yake Eunice, kuna msee ulikuwa best friend manze mko kampo mbaya.
Mbaya sana.
Sasa hata mbongangi.
20 From 24 hours unaweza pata mlikuwa mna chill 12 hours, hata mingi kushinda the lectures za shule, man.
Manze.
But unajua mimi sema it is up to you kama wewe ni mjanja.
It was crazy.
Pia notice kama mtu wako ameanza kuelevate, pia mpatie hiyo motisha na need na umwache.
Flowers.
Una venye si watch venye captain anachanga mwingine ase, mwache aende. Ni best yako, it's ni level.
Mwacha grow.
Ndio nimesema level 1 si level 2, level 2 si 3.
Yeah. True. Tunaweza patana mbele.
Tutapatania mbele. Kama pia utafika 2 utapata mori wako pia
Pia
And also pia
hapo.
huko true.
unaweza hata kama mtanyamaziana, ukumbuke unafaa kugotea msee pengine hata kaa ni one year, 2 year, piga hiyo simu.
Once in a while. True. Ukimwona pale Facebook amepost kitu inakaa ana make a move kwa nini, like usikuwe
Eh,
Sema kitu.
msemtiaji, usikuwe, don't be a stranger.
Sema kitu.
Repost.
Stranger danger.
Tukimalizia jo mamdem jo mkikosananga, don't be a stranger, wewe ishia. Tukatiana man. Sasa yangu inasema hivi, at what point does a bro become just an acquaintance and why does that happen? Ule morio wako siku hizi jo ni boys tu, ni aje bro? Siku nyingi jo story ni na ni kwa nini hiyo shughuli ina happening hivyo?
kuacha kujituma naweza sema pia
Kwa nini umse usimhold hadi mwisho?
msee akiacha kujituma, naweza sema pia msee akiacha ile drive yake, unajua sasa kama for instance sasa tuseme, let me use Kampo because I've come out of Kampo recently.
Mse kuacha kujituma. Yeah.
Tuseme kama tuliko mabeshte area ya chuo, tulikuwa tunashinda chuo like all through, tume accommodate you around school and stuff. Then you decide to like go back to your parents, na tulikuwa pengine tumeamua we're starting a company, something of the sort, you get?
Yeah.
So I'd say in such point of view, si lazima ati ikuwe necessarily.
Ati tumekosana nini?
Yeah.
Yeah, true. We buda, ule beste yako, ule murio wako, ule mlikujaga naye Kitengela pool party, kwa nini siku hizi simuoni? Mlikatiana mbona?
So that's the thing, tuligrow. Na kama boys unafaa kujua watu grow na si ati mmekosana.
True, ndo amesema.
Thank you. Hamjakosana. I'll check upon him even in like 2 months and we are good. Na siku yenye tutakaa chini ni kama tulikuwa naye jana.
True.
Tutaambiana zile deepest secrets, like uko like, "Nigga, what?"
Be bana.
Na mjaonana in like 2 years.
Yeah.
Like vitu mtaambiana mko zile za noma, mtahuzunika kidogo, mliachana, alikukula kibare, yani by the time
Nikaa nyinyi mamorio sasa hiyo.
Say no to GBV.
mnahuzunika, mnafurahi, aya ulipata promotion, alafu yeye yapewa chupa. Yani by the time mnamaliza 2 year whatever, like you're catching up after 2 years, mko sawa.
Very nice. After 2 years mko mshakuwa morio.
Then even
Na ule sasa swali ni na ule mwenye sasa siku hizi mchapianangi. Nini ili happen?
Amchapiani kabisa. Like mkaeka.
inafikanga part una feel maybe energy yako, unajua world ni about energy. Ukweli energy yenye wewe unaniletea kitu, sikia wewe tulie, si umeniuliza swali, master,
Flatana hapa.
Iza.
Flatana.
si umeniuliza swali, mimi ni flat earther.
Wacha tuambie Jua maisa
Wacha nilikuwa flat earther,
Ama umekuwa earth boy leo, yeye ni
Tuambie.
tumebakisha 2 minutes bana.
earth boy.
wacha nikuwe tho, si mimi ni tho, si usikia mjui tho.
Umekuwa earth boy.
Haya sasa energy bro, everything ni energy bro.
True.
Ile energy unaniletea na feel naweza maintain for years. Unajua wase wako na good energy, like bro, na feel comfortable nikikwambia story zangu, na feel comfortable nikikwambia na feel comfortable ukinikosoa.
True.
Wewe si bro yangu mkubwa, wewe si babangu, lakini ni best yangu, unanikosoa na budangu hawezi nikosoa. Una get that type of thing?
Haya, ngoja. Hold hiyo.
Yeah.
Hizo example umezisikia.
Yeah, nimesikia je.
Tumalizie buda.
So inaweza kuwa factors mingi sana zina revolve around it.
True.
Unapata, let me give an example of reallocation. Umepata wera majuu ama umeangukia green card, umeenda umekuwa permanent resident, priorities zina change kabisa.
Yeah. True. True.
Unaelewa, huu si msee mtakuwa tight vile mlikuwa naye kitambo.
True. Good.
Of course ita change. So
Lakini mi niko na swali, hiyo kitu inakonga imenisumbua.
Hebu uliza bana.
Juu si ati pia kuna watu wako na mabeshte wako US, you get?
Tukimalizia hiyo ni bonus.
Mbona wase like as much as ni time difference and everything, una imagine kuongeanga na msee daily mwenye ulikuwa na consider beshte yako, alafu haimakingi sense, huwa add up at all.
All of a sudden. So all of a sudden ameacha kubonga na wewe.
Eh, ati juu ya time, man,
Time difference.
Yake okay, I back you up.
huwa add up.
yeah.
Hao ni wase wa udu bro, hapo ndo unajuanga, that's why it's called friendship.
Yeah, exactly, yeah.
Hapo ndo unajuanga huu si best yangu bro.
Hakuni wa udu.
Mi kuna vitu haziwezi nitenganisha na msee, ati niende mahali kama ni mori wangu Vosti, hata sahii niende Canada, najua tuko worlds apart. Vosti, mi ndakudungia, hata ndakutumia voice note juu tuko ati on the same whatever, ndakupigia Lochas, ni aje, ni aje, rada rada, Hivyo story inaisha na ni 3 seconds, 4 seconds inaisha.
Ni kweli, lakini sasa wewe Kiriro una na dozi. Lakini wewe ulikuwa unataka kupiga usiku nini?
Hapa usiku.
Sadi usiku ni sawa, si mi kwake ni asubuhi ama
Na umse ako job, ako mashift za saa ngapi? Au si uko job?
zi kwani mnadhani hawa sio waka punda?
Ah, bro, acha hizo. Hawa sewa majuu
Aya, si nikapunda zina.
Hawa sio wakinka punda.
tuchocha. Na si ati nini, wewe tuchocha sana.
But facts,
Zi ni kweli, wacha nikushow.
Ati I was working on exchange
Unaona
Ah,
because
venye wewe
ah,
sijui
umesema,
mnakonga mmeuzwa narrative ingine
toka
unaona venye wewe venye
jo.
pereka.
umesema narrative ita change ukiwa kwa in a new
Eh. Mi
Yeah.
environment.
kwanza
Sikia,
vitu zita change of course.
nime experience
ukiwa kwa employment,
Na shida yangu ni kwa ule beshte yako mwenyewe.
first hand na Same, wacha hata na Morio.
mlikuwa mmezoeana best.
Eh, alafu what changes like
Hakuna kitu na change. I think tu ni ile tu environment ikibadilika.
Wewe ni venye labda wewe, kwani watu wenyu wote wako Kogelo?
Buda, mimi na waseste tu.
Wacha ujinga. Behave kama uko na watu wako States, brother.
Wewe mbali uko nayo nigashie. Wacha tukimalizia hapo, cheki.
bado singashio.
We. Tunasema hivi.
Eh.
The way men tunafanya vitu ni very different from women.
Unspoken from how.
Na pia hiyo perspective tumepeana, it's very important for some other people to understand what men are.
Yeah, man.
And maybe tunaweza kuwa tumesema vitu zenye hazi make sense kwa mwingine na tumesema vitu zina make sense kwa mwingine.
Eh.
So what I would really want you to do is comment hapo hivyo na usubscribe na pia tell a friend to tell a friend.